Mkuu wa jeshi katika taifa la Kenya ameiaga dunia. Ogolla ameaga muda mfupi kutokana na ajali ya ndege, yeye pamoja na maafisa wengine wa jeshi katika ndege waliokuwa wakisafiria. Hata hivyo, Sajenti Mkuu John Muriithi miongoni mwa wengine ameaga dunia. Taarifa hiyo imethibitishwa na Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto.
And dispatched an air investigation team to establish the cause of the air crash. In honor of the life and the distinguished military career of the fallen general who lost his life not just while in office, but in active military duty, the nation will observe a period of 3 days of mourning commencing tomorrow, the 19th of April 2024. During this time of national mourning, the Kenya flag, the Kenya Defence Forces flag, the East African Community flag, and flags of all formations of the military shall fly at half-mast in the Republic of Kenya and in Kenya missions abroad. Poleni sana.
Wakati huo huo, aidha, rais ameweza kuamrisha kuwa kuanzia siku ya Ijumaa bendera zote zitakuwa zikipepea nusu mlingoti na kuanzia kesho itakuwa ni siku ya kuomboleza walioiaga dunia kwa ajali ya ndege. Makiwa kwa familia, mimi nawatakia kila la heri, tupatane kesho na zidi endelea kutufuatilia pindi tu taarifa zetu zinapozidi na kuendelea zinapojiri.